Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, mtazamaji wa Kismaty TV Online, karibu tena kwa mara nyingine, wakati mwingine tena ndani ya exclusive interview. Lakini leo hii kitu ambacho tunataka kukiangazia kwenye exclusive interview, niko na mmoja ya viongozi katika mkoa huu wa Arusha, ambapo yeye ni diwani, lakini kikubwa zaidi ambacho kimewashangaza wengi, hata mimi pia kimenishangaza na kuamua kumtafuta, ni kwamba yeye hataki kuitwa mheshimiwa. Yeye hataki kuitwa mheshimiwa. Najua natamani kumfahamu ni nani huyo. Basi moja kwa moja niko naye hapa. Uko nami Richard Shio, The Rich Voice, lakini mshika kamera ni Zawadieli Peter, tukienda naye sambamba kabisa.
Naitwa Ally Bananga, ni diwani wa kata ya Sombetini katika jiji la Arusha, lakini mwenyekiti wa mipango miji, ujenzi na mazingira katika jiji la Arusha. Sipendi kuitwa mheshimiwa kwa sababu mheshimiwa ni kitendo cha kuwa na heshima. Sasa nimechaguliwa mara ya kwanza kuwa diwani 2014 katika by election. Watu wengi hata wakati wa kampeni wanaita mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani. Nikamwambia hapana, huwezi kuniita mheshimiwa diwani wakati bado sijaanza kazi za udiwani. Lakini neno mheshimiwa maana yake ni kuheshimiwa. Kuheshimiwa lazima kuwe kuna sababu inayofanya uheshimiwe. Sasa leo unachaguliwa leo, alafu unaanza kuniita mheshimiwa. Je, nikiwa sina matendo ya hayo ya kuheshimiwa, nikiwa mwizi, nikiwa sifanyi kazi vizuri, nikiwa mla rushwa, hiyo heshima inatoka wapi? Kwa hiyo nilikataa ile neno la uheshimiwa, nikasema uheshimiwa wangu utatokana na yale niliyofanya. Kwa hiyo kazi zangu ndizo zitanipa heshima na sio neno linitangulie kwenye heshima. Sasa nakumbuka wakati ule tulikuwa tumekaa kwenye kikao kimoja, nikikataa kuitwa hilo neno, kijana mmoja ambaye alikuwa kama sikosei darasa la 7 ama form 1, watu tunajadiliana, mimi nikamwambia nadhani unaweza kuniita tu Bananga, niiteni Bananga, mkiona ni refu sana niiteni B. Yule mtoto akasema, alikuwa kijana mmoja wa kivulana, akasema basi tukuite Binamu. Tukuite Binamu kwa sababu wewe ni cousin wetu. Binamu ni jina rahisi kwamba mtu yote huyu binamu yangu na kwa basi of course nilipenda idea hiyo.
Yeah.
Na kuanzia wakati huo basi nikawa naitwa Binamu Bananga, Binamu Bananga na inakwenda. Sasa suala la uheshimiwa lilitokana na matendo na kazi ambazo ninazifanya. Zinastahili kuheshimiwa. Kwa mimi hutanisikia nikisema naitwa Mheshimiwa Bananga, hilo neno kwangu halipo.
Okay.
Lazima watu wakuone. Lazima hiyo heshima ionekane kwamba wewe ni mheshimiwa tu lakini unakula rushwa.
Yeah.
Wewe unajiita mheshimiwa diwani lakini wewe ni mtu wa hovyo hovyo. Nadhani hapana. Kiukweli kwangu mimi sina hiyo swaga. Wewe niite Binamu, niite Binamu. Kwanza ni jina ambalo linanisogeza karibu na wewe. Yaani Binamu, I'm your cousin. Mimi ni cousin wako. Kama unakumbuka rais mstaafu wa awamu ya 3 Mzee Mkapa alikataa neno mtukufu rais. Ndio mahali neno hilo la ndugu mheshimiwa likaanza.
Yeah.
Kwa hiyo aliondoa ile kujiita majina makubwa sana haya. Kwa hiyo mimi binafsi kabisa niseme ukiniita Binamu moyo wangu unakuwa na amani kabisa. I'm just close to you, namfikia kila mtu ukiniita hivyo mheshimiwa Binamu.
Na labda sasa kwa baadhi ya viongozi ambao tunawaita waheshimiwa fulani fulani fulani, kwa hao unalizungumziaje?
Okay. Hata mimi kuna ambao nawaita waheshimiwa. Wengi ambao nina wakili nawaita waheshimiwa.
Yeah.
Kwa mfano, kiongozi wangu meya wa jiji la Arusha. Mimi ni mstahiki meya, kwa sababu cheo chake kinatakiwa kianze ustahiki. Kustahiki maana yake anayestahili na anastahili kweli.
Yeah.
Kwa maana ni kiongozi ambaye tumekuwa naye kwa miaka minne sasa, tunakwenda watano, lakini kwa pamoja tunafanya makubwa.
Yeah.
Kwa nini nasema ni mtu sahihi? Kwa sababu moja tu, ni cooperative. Na ni mtu ambaye anashirikisha. Yaani sisi ambao kama viongozi wake wa karibu tunaongoza kamati, angalau amekuwa akitushirikisha karibu kila jambo la kufanya. Amekuwa tukikutana hizi pre-meeting mara nyingi kuzungumza nini ambacho tunaweza kwenda wote pamoja. Lakini pia amekuwa akisikiliza kwamba tukisema hapana ili hauko sawa, amekuwa hatumii mamlaka yake kusema yuko sawa.
Yeah.
Na ndio maana umeona baraza la Arusha mpaka leo limebaki kuwa salama, halina malumbano, hatujawahi kushikana mashati ndani mle.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya uongozi mzuri, ana uvumilivu, Sometimes of course tunamtibua kidogo mle ndani, lakini unaona ana ile ethics za uongozi, anaweza ana shock up, ana absorb ile mitikisiko.
Yeah.
Lakini tuna focus. Kwa mfano ni meya wa aina yake kwangu kwa sababu ameion halmashauri, anaimiliki, ana uwezo wa kujibu masuala ya wataalamu, of which ni tofauti sana. Niliwahi kumshangaa, hajawahi kuwa diwani, ametoka tu kwenye wenyekiti wake wa kijiji, sijui kitongoji, akaja kuwa diwani tu na meya hapo hapo, lakini anajua TAMISEMI, anajua local government vizuri, anajua utawala vizuri, kana kwamba aliwahi kuwa kiongozi mkubwa zamani.
Yeah.
Hili jambo, sababu nimewahi kukaa wakati mmoja anaizungumzia halmashauri, akizungumza masuala ya kiutawala, unaweza kudhani na yeye ni mtawala. Anajua kujibu kwa niaba ya wataalamu sana, hata katika baraza mara nyingine tukiwa tuna hamu ya kumkwida mtaalamu vizuri kwenye kona, meya anawatoa uchochoroni kwa sababu anasaidia kujibu kwa niaba yao. Hii ni sifa kwamba anamiliki, anaiona halmashauri na namuona anakwenda mbali sana, namuona anakwenda mbali yani kwa style yake ya uongozi.
Na labda kuna jambo moja, wewe kutoitwa mheshimiwa ni mpaka ipite miaka mingapi? Ni mara baada ya miaka 5 ili kupita, wakati tunaelekea ule uchaguzi, ndo pale iweze kutokea ili watu wajue matunda yako, au inakuwaje?
Nitafurahi sana wakiniita mheshimiwa nitakapomaliza muda wangu wa uongozi. Yaani nikiwa na raia mtaani nikiitwa mheshimiwa mimi nitakuwa na amani kwa sababu najua watu wana value kile ambacho mimi nimekifanya. Kwa sasa bado waniite binamu.
Okay. Basi umepata majibu yake hayo kwa uzuri kabisa. Ni diwani wa kata ya Sombetini ameweza kuzungumzia hayo. Na labda turudi kwenye swala zima la kiongozi makini. Nimesikia umezungumzia hapo. Labda kwako wewe, sifa ya kiongozi makini kubwa ni ipi?
Sifa ya kiongozi makini kwangu ni mkweli, msikivu, awe na mission, awe na vision, awe na mission, awe na ambition. Unamuona kiongozi ambaye sio mjuaji lakini anafahamu.
Yeah.
Unamuona kiongozi ambaye anakubali kwamba kuna yeye si malaika, kwamba anakosoleka. Unamuona kiongozi ambaye anaweza kuamua kwa sababu kuna busara na sababu kubwa ya kuamua mambo. Viongozi wengi katika nchi hii ni wazito sana kwenye kuamua.
Yeah.
Sasa wasema afadhali ulaumiwe kwa sababu uliamua kuliko usifiwe kwa sababu hukuamua. Kwa mimi kwangu kiongozi ni huyo. Kiongozi ambaye ni mshirikishaji, kwangu ndio kiongozi makini. Kiongozi ambaye anaamini kiti alichokalia yuko pale si kwa sababu ya ujanja wake, lakini ni mapenzi ya Mungu. Kwangu huyu mimi ni kiongozi makini.
Okay.
Kiongozi ambaye anaamini kuna kesho, kwamba leo niko juu ya mabega, lakini kesho naweza nikawa chini ya visigino.
Yeah.
Bob Marley aliwahi kuimba, "Many people want to reach to the top but they don't know how far is it from the bottom." Yule ambaye anajua kuna kupanda na kushuka, sio kwenye kuruka bali ni kuteremka.
Yeah.
Kwangu huyo mimi ndio kiongozi makini.
Okay.
Na hili niliweke vizuri sana. Kiongozi wangu makini wa kwanza ni baba yangu.
Mm-hmm.
Au ni kiongozi makini. He made who I am today. Hajawahi kunifanya nikahisi tabu kukaa na baba yangu.
Okay.
Ni mstaafu wa serikalini, lakini amekuwa akinifanya nione thamani ya yeye kuwa serikalini wakati ule. Lakini kiongozi wangu mwingine makini ni mwenyekiti wangu wa chama, Freeman Mbowe.
Mm-hmm.
Ya, mi kwangu ni miongoni mwa watu makini sana ambao nimewahi kuwajua.
Yeah.
Ni mtu ambaye anahimili, anaweza kuvuka bonde lolote, anaweza kuhimili gumu lolote na akapita huko akiwa anatabasamu.
Oh.
Lakini ni mtu ambaye pamoja na sifa kubwa alionayo, hata wakati unamwambia, hata itakapoonekana unamwambia jambo ni la kipumbavu, mara zote amekuwa akiitikia ndio. Yaani ana akili na uwezo wa kuchambua mwenyewe na akaacha lingine na kubeba lingine ambalo katika uliomshauri bila kukufanya wewe uliyempa ushauri ukajiona umekosea. Kwangu mimi ni zaidi ya kiongozi.
Okay. Okay, mtazamaji wa Kismaty TV Online, tukiwa tunazidi kusonga mbele hapa, wakati nazungumza na Bananga hapa ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini, kuna kitu nimeona kwenye kichwa chake, kavaa kofia na hiyo kofia ina nembo mbili, nembo moja ya Tanzania na moja ya chama chake cha Chadema. Hii kofia imekaa mtindo mzuri sana. Labda turudi kwenye hiyo kofia kulizungumzia hilo. Nani design na kwa nini mmeamua kufanya hivi?
Na of course hii ni sasa hivi kuna hashtag inaitwa Red Beret, Revolutionary Beret.
Okay.
Hii unamuona, unaona wafuasi na viongozi wa EFF kule South Africa kina Malema na wenzake, lakini pia unamuona Bobi Wine ana Uganda pale.
Ya Uganda pale.
Yeah, of course kuja Tanzania unanikuta ninayo. Yaani mimi kwangu ni beret ya kikombozi. Yaani revolutionary beret. Kwa nimependa niwe ndio outcome yangu sasa.
Okay.
Yeah.
Na
Na inabeba kama unavyoona hapa, inabeba nchi yangu kwa maana mimi ni Mtanzania halisi, inabeba my political ideology kwamba mimi ni Chadema sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo niko namna hiyo.
Designer ni nani wa hii kofia?
Naitwa Seti Mbiela. Seti Mbiela yuko Dar es Salaam.
Setimbia. Okay.
Yeah, Seti Mbiela yuko Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Haya, mtazamaji, umeweza kupata mengi kwelikweli hapa kwa upande wa Diwani Bananga. Lakini labda tukiwa tunazidi kusonga mbele, 2020 uchaguzi unakuja pale, labda wewe unalitazamaje hilo na unatazamaje nafasi yako pia?
Yeah. Uchaguzi 2020 ni uchaguzi mgumu, sababu ni uchaguzi ambao unakwenda kuzungumzia dhuluma na haki. Ni uchaguzi unahusisha njaa na shibe. Ni uchaguzi ambao unaenda kuzungumza ukweli na uongo. Ni uchaguzi mgumu. Na sio uchaguzi mwepesi kwa sisi ambao ni viongozi, sio uchaguzi mwepesi kwa wale ambao ni watawala, sio uchaguzi mwepesi kwa wale ambao ni wachaguaji, sio uchaguzi mwepesi hata kwa wale wanaosimamia uchaguzi wenyewe. Lakini ni uchaguzi. Ni uchaguzi na ni uchaguzi kiukweli kwangu umekaa kiumeume sana. Kuhusu nafasi yangu, kuhusu nataka kuwa nani, nitavuka mto nitakapoufikia.
Okay.
Lakini Bananga anataka kuwa mkubwa. Mimi nitakuwa mkubwa. Nataka kuwa mkubwa kwa sababu niwe na uwanja mkubwa wa kuambia watu makubwa zaidi, kuwafanyia watu makubwa zaidi. Natamani kuwa mtu. Kabisa moyo wangu unatamani hivyo. Sisemi sitaki kuwa diwani, naweza kuwa diwani lakini nikawa mkubwa. Naweza nisiwe diwani lakini nikawa mkubwa.
Okay.
Lakini natamani kuwa mkubwa.
Na labda zile taarifa za kwamba Bananga 2020 tumtarajie kuwania nafasi ya ubunge, hizo zimekaje?
Dua njema huwezi kuikataa. Napokea dua njema. Yes, ninapokea dua njema. Sijawahi kutamka neno hilo, lakini sibishi kwamba nimewahi kusikia neno hilo. Na mimi nasema napokea dua njema. Lakini kwangu inakuwa ni changamoto nzuri sana kwamba watu wananizungumzia vyema. Sababu jiulize, ungesikia 2020 Bananga ni jela, ungejisikiaje? Lakini watu wanakuambia 2020 anaweza kuwa mbunge. Jambo si jema, kwamba ina maana utumishi wangu na maisha yangu na watu wangu yamekuwa yenye faida na tija kwao. Na ndio maana wanaona kwamba inawezekana ukawa mtu mwingine zaidi.
Okay.
Lakini sijaiweka dhamira hiyo, lakini sitaacha kuitikia dua hiyo.
Na labda sasa kwa mtazamaji wa Kismaty TV Online hapa ambaye anakufuatilia wakati huu, angependa kufahamu maoni ya Bananga, diwani wa kata ya Sombetini, juu ya siasa ya Tanzania.
Na siasa ya Tanzania imeharibika. Siasa ya Tanzania imeharibika, imeharibiwa na awamu hii ya tano. Imekuwa sio siasa, imeelekezwa kwenye uadui. Wanaoipinga serikali wameonekana ni watu wanaofanya dhambi, uhaini. Kuwa mpinzani imekuwa ni jambo ambalo ni baya kabisa kwenye macho na mioyo ya watawala wa sasa. Kwangu limekuwa ni jambo linaloumiza moyo sana. Tanzania ni mali yetu sote. Tunachokifanya ni kwa sababu ya maisha bora ya wale ambao tuliwaomba watuamini na wakatuamini. Mimi kama mpinzani nikikwambia wewe mtawala namna ambavyo tusaidiane nchi iende, haimaanishi ninakuchukia, haimaanishi ninakuharibia, haimaanishi ninakukwaza, lakini nataka uwe bora zaidi, kwa sababu ukiwa bora zaidi utanifanya na mimi nisiwe na la kukuambia.
Yeah.
Turuhusiwe kusema, turuhusiwe kukutana, turuhusiwe kujadili hata ambayo serikali anafanya.
Yeah.
Anayofanya Mheshimiwa Rais, wanaofanya viongozi wengine waliochaguliwa na wananchi, lazima tuyahoji kwa kuyauliza.
Yeah.
Kwa nini tunakula ugali badala ya kula wali? Kwa nini tule wali badala ya kula mkate? Lazima tuulizane ili tuwe bora zaidi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuomba kwa dhati kabisa. Kukukosoa sio kukukosea adabu. Kuikosoa serikali yako sio kuikosea adabu, sio uhaini. Kuwa mpinzani sio dhambi.
Kuwa mpinzani ni kuwa kioo chako wewe na serikali yako, kwamba haya tunayoyazungumza ni kwa faida ya wale Watanzania ambao walikuamini wewe kuwa rais, walimwamini na mwingine yote kuchaguliwa, kwa sababu furaha yetu mwisho ni maisha bora kwa Watanzania wote, bila kujali ni wa itikadi gani, ni wa kanda gani, ni wa aina gani, wa elimu gani, wa hali gani.
Okay. Okay.
Yeah.
Na labda hapo awali ulitaja vyeo vyako viwili, diwani na cheo kingine, mwenyekiti wa
Mwenyekiti wa pamoja mipango miji na mazingira jiji la Arusha,
mipango miji ujenzi na mazingira kwa jiji la Arusha.
ujenzi na mazingira.
Labda turudi kwenye cheo hicho. Hiko cheo unachokifanya na upande ukiangalia wa chama chako kidogo kuna kama changamoto ambayo unaweza kuipata kwa upande wa kivyama. Labda kwako wewe imekaaje hiyo?
Kwanza nimshukuru Mungu, sijawahi kupata kikwazo kama mwenyekiti wa mpango miji kwenye masuala ya kisiasa. Kwanza hiki ni kipindi cha tatu, ni mwaka wa tatu mfululizo nimekuwa mwenyekiti, na safari hii nimechaguliwa bila kupingwa kwenye nafasi hiyo, wakiwemo madiwani wa CCM na wa chama changu, kote sikupata mpinzani hata mara moja.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba hatukuhusisha siasa katika jambo hilo, na wote wameona kwamba angalau kuna kazi nzuri tumesaidiana pamoja kuzifanya. Ninajivunia machache lakini ambao mimi yananipa faraja.
Yeah.
Moja ni mradi mkubwa wa Bondeni City. Viwanja tulivyoingia ubia na kampuni ya Bondeni ambavyo ni viwanja vingi kwa ajili ya wajasiriamali wakubwa na wadogo, vinapatikana sasa katika jiji letu la Arusha, mradi mkubwa kabisa.
Yeah.
Lakini la pili ni suala la ujenzi wa miundombinu. Miundombinu, naona barabara zetu zinawekwa lami kila uchao.
Yeah.
Nimesimamia mradi mzima wa TSTP awamu ya pili, na nashukuru Mungu kwenye kamati yangu tumemaliza salama mradi huo na tunapata supplementary ya kupata mradi wa awamu ya tatu na nne.
Yeah. Okay. Kwenye uchaguzi wa 2020 hapa kumekuwa na masuala mazima sintofahamu mbalimbali kwamba chama hichi kinatenda sana kuliko chama hiki, mambo na haya na haya. Labda wewe unalizungumziaje hilo?
Ya kwanza watu waelewe kuna tofauti ya maendeleo ya vitu na watu. Tunakwenda katika uchaguzi mkuu wa 2020 kukiwa kuna mambo mawili, maendeleo ya vitu na ya watu. Tunakwenda 2020 kukiwa kuna njaa. Huu ni ukweli ambao kila mmoja anaujua upo. Kwa hiyo haya maneno yatadetermine matokeo ya uchaguzi katika ngazi yoyote, udiwani, urais, hata ubunge.
Yeah.
Lakini kwa sisi wapinzani, niwaambie wananchi msiwe na hofu, tunakwenda kiumeume.
Okay. Mtazamaji KismatyTV Online, umeweza kupata mengi kweli kweli kwenye exclusive interview hapa ambapo nilikuwa na diwani wa kata Sombetini, namzungumzia Ally Bananga, na umepata mengi kufahamu, na nikwambie wakati mwingine, mara nyingine, kwenye exclusive interview tutakuwa na nani. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mshika kamera Zawadiel Peter alikuwa kwa uzuri kabisa, lakini mimi ni mtangazaji wako Richard Shio, The Rich Voice. Endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.